Well, ni siku nyingine tena tunapokutana kwenye Recap. Recap ni session ambayo inakujia hapa SNS na mara zote ni kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya matukio makubwa ambayo yametokea katika industry yetu ya muziki, lakini industry hii yetu imekuwa na jambo kubwa zaidi weekend iliyomalizika na sasa hivi ambalo linahusiana na uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inaitwa Afro East. Tumeongea mengi sana kuhusiana na hilo, lakini sasa hivi tuongee pia mengine yaliyofuata baada ya hapo. Frederick Bundala Skywalker, kama kawaida niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Poleni sana kwanza siku hiyo ya uzinduzi wa EP album, of course album ya Afro East. Kulikuwa kuna ugumu kidogo wa kuingia ndani siku hiyo.
Yeah.
Na sisi tulikuwa wahanga, hatukuweza, nyie hamkuweza kuingia. Sasa mimi nilikuwa mwaliko, nilikuwa ndani, lakini waandishi wa habari kidogo kulikuwa kuna shida, na SNS ni miongoni mwa watu ambao tuliathirika.
Yeah, kazi ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Unajua ilikuwa kuna urahisi kama mkiingia pale ndani kuweza kuongea na wageni, lakini pia hata mazingira ya kazi yanakuwa ni rahisi.
Yeah.
Lakini kwa pale nje kwanza, eneo lilikuwa ni dogo, alafu watu walikuwa ni wengi, lakini pia ukiacha hapo, hata wale walinzi walikuwa kuna wakati hawakupi nafasi nzuri. Unaweza ukaamua labda uende sehemu kuchukua labda tukio fulani, wanakuzuia kwamba bwana huko hamruhusiwi, ni nje hapo.
Yeah.
Kwa unakuta ilikuwa tu mpo katika eneo ambalo ni dogo, umeona, sio rafiki kwa kazi, lakini mwisho wa siku basi tumepambana, umeona.
Yeah. Tuliweza kuchukua tulichokuchukua na tumejitahidi kwa uwezo wetu.
Yeah, kabisa.
Media chache sana ziliingia. Of course tunapaswa kumind, lakini sisi sio watu wa aina hiyo, and kama kawaida tuweza kumpa support Harmonize inavyotakiwa, like nothing happened.
Yeah.
Na ndio hii inaweza kusema pengine watu wajifunze. Kuna muda wanakuja na complain, mbona mjafanya kitu kama hiki na nini?
Yeah. Yes.
Sio kwamba hatupendi. Sometimes kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwepo huko nyuma.
Yeah. Nyingi sana.
Unajua, hatuwezi tukasema tunasema kila kitu, but ni swala tu la wao kuelewa kwamba haiwi rahisi kama wanavyofikiria, au sio?
Yeah. Au sio? Tunapambana sana kikweli kwenye hizi kazi. Kuna baadhi unaweza ukachukuliwa poa kama hivyo, si tulizuiliwa kuingia media kama nne ngapi tulizoingia.
Yeah, I think kama tano.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Randomly kama tano hivi.
Yes.
Nadhani zilikuwa na zaidi lakini kwa haraka haraka tano. Yeah.
So you can imagine sisi kama SNS hatukuweza kupata access. Sasa wengine wadogo wadogo ilikuwaje? Lakini ndio hivyo, ni changamoto ambazo watu tunakutana nazo, na Chris amesema baadhi ya vitu watu tunaongea huwa hatuongei tu, lakini mtu mwingine anaweza akakurupuka tu akasema mbona mkufanya hivi, mbona SNS hivi,
Yeah.
Yeah.
lakini behind the scene kuwa kuna shida kidogo na kuna kuchukuliwa poa, kuna kuzuiliwa sometime. Na hii sio mara ya kwanza, inatokeaga kwa wasanii wengine pia, hata wakubwa wengine, lakini tuna fight ili tunachofanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuletea wewe mwana SNS kile ambacho unatakiwa kukiona, na ndio maana niliweza kufanya review ya album hii ama review ya tukio hili bila kuwa na Esco pamoja na Chris, kwa sababu wao hawakuwa ndani,
Yeah.
Yeah.
au sio?
Tumehadisiwa baada ya tukio.
Yaani nyinyi mlizidiwa hata na wale ambao walikuwa nyumbani, kwa sababu wao walikuwa wanaangalia live.
Yeah.
Unajua, nafika nyumbani, naambiwa umesikiza ngoma ya Harmonize bana?
Unaona sasa watu hujui na sound hiji.
Unaona, yani tunahadisiwa tu kwamba kumetokea hiki ndani hiki, kwa hiyo hatukuweza kuenjoy wala kuona show ilikuwaje.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Na nafikiri kwamba unajua kwa mtu ambaye alikuwa anapita SNS anaweza asiwe amegundua utofauti huo, akaona kama kila kitu kilikuwepo.
Hakuna, tulipambana sana.
So haikuwa rahisi, na ingekuwa kusema ni watu fulani ambao tuna mind na nini, ile siku tungeamua kuondoka zetu tukarudi nyumbani.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini tunaelewa kwamba kuna watu ambao wanawafuatilia hawa watu, kuna mashabiki ambao hawatakuelewa kwamba ulipitia changamoto gani, still wanataka kujua nini ambacho kimetokea.
Yes.
So kwa kuwaheshimu wao ni kama tufanye hivyo. Though ndio hivyo, wao watu sometimes tunajaribu kupush na nini, lakini ndio hivyo, kuna sometimes tunachukuliwa poa, they don't see tunachokifanya au wanaona appreciate.
Yeah.
Ndio hivyo tena, ndio changamoto zetu sisi.
I mean, tunafanya kwa ajili yao zaidi yao.
Yeah.
Kwa sababu unajua ilibidi tukae pale nje mpaka shughuli iishe.
Niliwakuta vijana mmetota.
And that
Hakuna namna, tukae pale nje mpaka shughuli iishe tuweze kujua basi nini ambacho kimeendelea ya.
Okay. Yeah. So it's all good. Tunafurahi kwamba uzinduzi uenda vizuri. Mimi nilikuwa ndani jicho la SNS, nilimweza kutoa hiyo uchambuzi wa kile kilichoendelea. Lakini kuna mengi ambayo yameendelea baada ya hapo. Kwanza, by the way, wakati tunarudi, Harmonize aliondoka pale na gari lao ile ambayo ni Sio?
Yeah.
Ambapo juu inafunuka akiwa amevua shati na
Yeah.
Yeah.
mkewe ndo anaendesha gari, au sio?
Yeah.
Lakini kuna muda alimind watu wa bodaboda kama wanataka wamsababishie ajali. Kuna mmoja akawa anampiga hivi.
Yeah, unajua ile ilikuwa ni shangwe, unajua, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye tunafahamu anapendwa, mashabiki wanapenda mziki wake. Kwa hiyo ilikuwa ni ile ni hamu ya watu. Alivyotoka pale amekaa juu, yuko kifua wazi kwa mbwembwe kama yuko Marekani hivi. Kwa hiyo hata wale bodaboda wakawa wanamsindikiza. Sema kwa zile spidi, ukiangalia pia kwa ni usiku, umeona uwezekano wa ajali ungewezekana pia kutokea, ndio maana akaona kuwazuia.
Kweli ilikuwa risk sana.
Unajua bodaboda wakiwa ni wengi alafu ni usiku alafu kuna spidi, sometimes ajali zinatokeaga, lakini ilikuwa ni furaha baada ya tukio kukamilika.
Yeah. Sure. Kuna jamaa si alikuwa anataka kumnyofoa cheni ndio maana akawa anampiga hivi ama sijui nini.
Yeah, kabisa, kwa sababu unajua hakuwa hata na walinzi pale. Umeona alikuwa tu hakuwa na walinzi, kwa hiyo lazima kidogo kama walinzi wako hawapo ujiongeze, usiwaamini sana.
Yeah. Alikuwa mwenyewe. Okay. Sure.
I think wabongo huwa wanajitoa tu ufahamu kuna muda mwingine, kwa sababu kwa kile ambacho huwezi kumlaumu Harmonize kwamba ana makosa, kwa sababu ukiangalia ametoka kufanya tukio kubwa sana, tukio la kihistoria, anatoka na mizuka yake, alafu ndo kwanza usiku wa birthday yule.
Yeah.
Yeah.
So vibe lile kutoka na mpenzi wake ana drive barabarani, ingawa ni usiku mnene kama saa 8 hivi, unaona.
Yeah. Saa 8 bwana, saa 9 hivi.
Hatari.
Lakini wale ni bodaboda ambao walikuwa pale Mlimani City wakaondoka naye, wanamfukuzia na nini, na wengine pengine ndio walikuwa wanataka ile, yani hawakutegemea kama Harmonize atatoka vile.
Yeah.
So moja kwa moja watu wanafikiria, hawafikirii usalama wao la kwanza, wanaanza kuwaza vitu vingine kama hivyo chains, wengine tu atamshika Harmonize bila kujua gari iko kwenye mwendo, bodaboda iko kwenye mwendo, kuna chochote kinaweza kikatokea ambacho kinaweza kikatoa uhai wako.
Yeah.
So sometimes raia wanaamua tu kujitoa ufahamu wenyewe.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, so kesho yake by the way tuliona wasanii wengi sana wamemsupport Harmonize na ameonyesha kwamba community yake ya muziki inamuelewa sana. Wasanii wengi sana wamemsupport, lakini kilichowashtua na kuwashangaza wengi, kuwafurahisha na kuwapa maswali wengi pia ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kupost ile album yake na kusema, kuwasisitiza mashabiki wake waweze kudownload. Lakini niliona Romy Jons alisema kwamba it was more than a movie, wali appreciate, lakini Esma pia na wengine ambao nimeona Rayvanny alicomment kwenye post ya Diamond akikubali kile ambacho kimetokea.
Yeah.
So kumekuwa na tafsiri nyingi sana ya hiki ambacho Diamond alikifanya. Tuanzie hapo. Haya sasa ndio makubwa ambayo yanaendelea baada ya uzinduzi wa album. Mimi binafsi kwanza sikutarajia Diamond kushare ile album. Alinishtua na nilicomment pale kwa sababu ni kitu ambacho nikiona kiko very positive, ukizingatia kilichokuwa kinaendelea. Lakini kile ambacho nilikuja kusupport kwa nini Diamond kafanya hivyo ni kutokana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akijibu maswali yanayohusiana na Diamond ama WCB pale. Kama unakumbuka, Diva alimuuliza swali ambalo linahusiana na deni lile, akisema busara imetumika na akaisifia management iliyopita kwa hapo alipofikia na ni nini. Na kuna wakati Diva akataka kumuuliza swali ambalo pengine lingeweza kuleta ukakasi kidogo, lakini akaamua tuishie hapo. Kwa hiyo hata huko nyuma unaona kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye yuko positive sana kwa management yake iliyopita. Kwa hiyo kwa sababu ya hiki tulitegemea awe na hasira. Unajua milioni 500, sijui zaidi ya milioni 500 ambayo imetolewa kulipa fine ya kuweza kuvunja mkataba ni hela nyingi sana, na mara nyingi sana ulipaji wa aina hii huwa unakuwa una tension fulani na hasira, ni kwamba ni kama umenikomoa, ni kama hivi.
Pesa nyingi. Yeah.
Kwa hiyo nitegemea awe na au asiwe anajibu kabisa, no comment. Unajua kwa mtu ambaye hataki kuongelea anakuambia tu no comment,
Yeah.
No comment, yeah.
siwezi ongea kuhusu hiyo, lakini amekuwa akiwaelezea vizuri na ni nini. So nilivyoona Diamond ameshare vile, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilikuja kukiwaza. Lakini cha pili ambacho of course nilichokiwaza mimi ni kwamba unajua Harmonize alitisha sana usiku ule. Ule uzinduzi ulikuwa noma.
Yeah.
Unaona? Kwa mtu ambaye anaelewa muziki huwezi dharau kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo kisaikolojia Harmonize, Diamond alichokifanya kwanza amenawa ku appreciate kwamba bwana mdogo katisha. Unaona? Lakini kwa sababu kinachokuja kusubiriwa sasa hivi ni kwamba nyinyi mtafanyaje kwa utimu uliopo, kwamba WCB wana hamu pia labda kuwepo na uzinduzi fulani, labda album inayokuja, Labda zaidi ama kwa kiasi kile.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya Diamond, hata kama watu wakianza kumhoji ama akifanya tofauti ama akafanya chini ya kiwango, which I think haiwezi kutokea, tayari yeye ameshanawa kwa kuappreciate kile alichokifanya Harmonize. Na hii ina reflect zaidi kwa kile alichokiandika Romy kwamba yesterday was more than a movie, kwamba ulichokifanya bwana mdogo ni noma, hatudharau hata kidogo. Kwa hiyo kuna ile kisaikolojia tunaona kwamba okay, kumbe hawa jamaa hawamchukii bwana mdogo, na vile vile wanaona ni kitu kinachostahili kupongezwa kwa sababu ile album ni tight. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii inawasaidia wao next time wakifanya jambo lao watasema tuli appreciate kazi ya aliyoifanya Harmonize and sisi tunafanya hivi. And sidhani kama kwa hii nini kwa sababu ni matarajio haya kwa mashabiki wa WCB wanasubiri kuona kitu kama hicho, sidhani kama wanaweza wakafanya something less na kile alichokifanya Harmonize.
Haiwezekani.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba waliweza kunawa hivyo, na of course maneno yakapungua japo kumekuwepo na tafsiri zingine tofauti hasa za H-Baba ambao tutaiongea baada ya kila mmoja kuweza kuzungumzia reaction ya Diamond kuweza kushare post ya Harmonize.
Well, mimi ninachokiona hapo, unajua kama unavyosema mwenyewe sikutegemea, unaelewa?
Yeah.
Baada ya kuona amepost vile ili ni surprise kutokana na situation iliyopo binafsi tu, na naweza kusema sikutegemea kama anaweza kufanya kitu kama kile, lakini naelewa mpaka mtu kufikia stage ya kufanya kitu kama kile, kwa sababu wale ninaweza kusema bado ni kama ndugu, unaelewa, kwa maana Diamond na Harmonize, mbali na kwamba hawako pamoja, lakini bado kuna alama ama mchango mkubwa sana wa Diamond kwenye muziki wa Harmonize. Hilo liko wazi. Na yeye mwenyewe amekuwa nakiri by the way kwenye nyimbo zake Harmonize ambazo amezitoa nje ya WCB, akimtaja sana Diamond kuonyesha kwamba ni mtu ambaye amempa support kubwa sana.
Yeah.
Na kwa tukio ambalo Harmonize amelifanya jana, achilia mbali kwamba kwenye industry hatujashuhudia matukio yale like mtu anafanya uzinduzi wa album kama ule, yani achilia mbali masuala hayo, njoo kwenye point ya kwamba Harmonize tangia ameanza muziki, ile ni album yake ya kwanza. Kama ni mtoto amekuwa sasa hivi ndo empire yake kameanza kutanuka na kajenga vizuri. Kama baba, kwa nini usio proud na mafanikio ya mwanao? Kama baba, kwa nini usioneshe kwamba hata kama kweli hatuko tofauti, mwanangu ameenda najitegemea na nini? Kwa nini usiandike kwa appreciate ama ku appreciate kile ambacho kimefanyika? Nadhani ndio kitu ambacho Diamond alikifanya. So wengine inawezekana wanatafsiri kwa namna nyingine tofauti tofauti, lakini mimi binafsi naweza nikaona kama angekaa kimya vile vile still ingekuwa ni kitu ambacho make sense, kwa sababu alichokifanya Harmonize sio kitu kidogo. Unaelewa, kutoa nyimbo wengi wanatoa, sijui EP wengi watatoa, album wengine watatoa, lakini unaitoaje? Ameitoa na kufanya bonge moja la uzinduzi. Nimeongea na Jimmy Chansa akasema kwamba hivi tumezoea kuviona kwenye matasnia makubwa huko, ma industry ambayo I mean nchi zingine ambazo zimeendelea, Marekani na wapi wapi.
Yeah.
Angalia the way ambavyo pale nje alivyopatengeneza na nini, yani ni uzinduzi fulani ambao ulikuwa kweli ni mkubwa na wa heshima yake. So kwa kweli nadhani kulikuwa hakuna haja ya Diamond kukaa kimya, na hata kama angekaa kimya pengine hata nafsi yake ingemsuta.
Mimi niongezee mliposema kwamba hamkutegemea kama Diamond atampost Harmonize. Hata kwangu pia sikuwahi kuwaza. Nilikuwa nafikiria labda ni tukio gani ambalo labda Harmonize atafanya, pengine labda Diamond ataguswa kuja kumposti. Na naamini hata watu wengi pia hakutegemea. Lakini labda nizungumze kitu kimoja, katika safari ya mziki kwa msanii yoyote kuna hatua. Yaani msanii anakuwa polepole baada ya kutengenezwa, na tunaona wasanii wengi hawakuwa wakubwa tu hivi. Haitokei labda umelala kesho umeamka umekuwa mkubwa, lakini kuna hatua kwenye ukuaji. Kwa hiyo kwenye ukuaji wa mziki wa Harmonize kuna mchango mkubwa sana wa Diamond. Maana tunasema ni kama baba yake katika mziki. Kwa hiyo tunatambua mchango wake, na hata hapa pia Harmonize alipofika, japo ametoka sasa hivi yuko kwenye uongozi mwingine ambaye ni Konde Gang, umeona uongozi wake mwingine, lakini tunajua kwa ukubwa ule ambao yuko nao kuna mchango mkubwa wa Diamond. Kwa hiyo kama alivyosema Chris hapa, kama baba ambaye anafahamu umeanzia wapi, umeona kipindi unaanza hauna kitu mpaka umekuwa mkubwa, leo unafanya uzinduzi mkubwa sana, unaalika watu wakubwa, mastaa, viongozi wa kiserikali, wastaafu na ambao pia wapo, umeona watu wengi wanakuja, media zinajaa, msanii ambaye wewe ulimtengeneza mwenyewe, umeona pengine mwanzoni kuna watu wanamchukulia poa, lakini kwa bidii yako umemfanya amekuwa mkubwa, japo sasa hivi anafanya uzinduzi akiwa hayuko na wewe, lakini unakaa unaheshimu kwamba kile kinafanyika, lakini kwa asilimia kubwa kuna mchango wangu pale. Kwa hiyo kuna ile kuguswa, yani kwamba unajua hata kama mwanao hamko sawa, labda ameondoka nyumbani kwako, hayuko na wewe, lakini ukiwa unaambiwa bwana huko alipo mwanao anafanya makubwa, jamii inamtegemea, hata mzazi pia unakuwa unajisikia raha. Kwa hiyo nadhani Diamond ni msanii mkubwa na ni mtu ambaye anapenda mziki na ni mtu ambaye anapambana pia kukuza mziki hapa nyumbani. Kwa hiyo unapoona msanii kama Harmonize ambaye amemtengeneza mwenyewe anafanya kitu kikubwa kama kile, kwa nini asimposti? Umeona? Kwa hiyo amepost kwa kuheshimu ambacho amekifanya na kuona mziki unakuwa. Kuna mtu akaniambia kwamba kweli ukiamua kuwa msanii mkubwa unakuwa mkubwa. Umeona? Ukiamua kuwa mkubwa hakuna ambacho kinashindikana kwa kile ambacho akifanya Harmonize. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu kubwa sana ya kuweza kumpongeza na kuambia watu wa support ile album. Kwa hiyo japokuwa kuna mengi yamezungumzwa, lakini kwake yeye kwa kumpost na kumpongeza hajakosea, alikuwa na style kabisa kufanya kitu kama kile.
It's something positive ambacho kwa mtu ambaye anapenda amani hawezi kukicriticize ama kukidharau.
Yeah.
Tuongee kuhusiana na reaction ya H-Baba ambaye ametumia maneno makali kweli kuweza kumwambia Diamond kwamba wamsainishe Konde Gang, si zile milioni 600 zirudishe na ni nini, kwamba ni yani kwa neno tu la kawaida ni mnafiki, unajua kwamba anajipendekeza, kaona kwamba Konde Gang sasa hivi ndio msanii mkubwa, I mean Konde Boy ndio msanii mkubwa namba 1 na ni nini. Amepata backlash, matusi mengi sana H-Baba kutokana na kile ambacho amekiongea, na of course sio mara ya kwanza amekuwa akitupa madongo kwa Diamond kwa kipindi kirefu, na Diamond so far hajawahi mjibu, lakini H-Baba na Diamond wana historia, yeye hasa H-Baba na historia kuwa na beef na Diamond kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana. Well, maneno ya H-Baba mnayatafsirije nyie?
Unajua kama wanavyosema, ukipitia maoni ya watu asilimia yote wanamtukana, yani watu wamekerekwa.
Yeah.
Yani kuna mtu anakuwa anaambia baada ya kuona post ya H-Baba alikuwa anatamani kutukana. Hajawahi kutukana, lakini alikuwa yani mikono inamuasha aandike tusi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwa mashabiki ambao wanamsupport Diamond, wale timu Wasafi wale walikuwa wamechukia sana kwa kile ambacho alikisema H-Baba.
Yeah.
Lakini kama unavyosema H-Baba na Diamond haijaanza leo, ni muda mrefu sana wamekuwa wakisuguana. Unajua kipindi kile cha Mwenda amechukua tuzo ya mtumbuizaji bora, H-Baba akaongea sana kwamba amepewa na akaomba waandae kama tamasha hivi, umeona, washindanishwe. Kwa hiyo haijaanza leo, na nadhani labda alikuwa anatafuta hata ni sehemu ya kumshambulia kwamba huyu ni mtu nitampataje, umeona. Kwa hiyo hapo alipo H-Baba ni sehemu sahihi ya yeye kutoa yale ambayo pengine anaona ni bora kumsema Diamond, umeona. Kwa hiyo naona kabisa ni mtu ambaye kwa muda mrefu kwa anatamani ile tu kwamba anamzungumza vipi, umeona, ili kumkera. Kwa hiyo katika sehemu ambayo yupo sasa hivi ni sehemu ambayo yeye anaona kabisa kwangu mimi sasa huyu mtu, umeona, hata juta yani.
Yeah.
Kama ni upele basi umempata mwenye kucha. Kwa hiyo anatumia tu hizi pande mbili, Konde Gang na upande wake. Kama hivyo juzi Mondi baada ya kumposti Harmonize kwake yeye sasa amechukulia kama fimbo, umeona, ya kumchapa. Na nahisi ni issue ambayo tangu zamani ipo kwake yeye, anaona kabisa mpaka sasa hivi ni muda wa kumshambulia, japo sasa mashabiki wa Chibu ile imewakata, yani ni matusi yani.
I think kwa sababu anavyoipresent na anavyoizungumza ni kwa kejeli na dharau sana.
Yeah.
Lakini pia kingine ambacho nadhani ni kwamba unajua kuna wasanii wengi hapa katikati baada ya Diamond kutoka na akafanikiwa sana, wakawa wanahisi kama ni anguko lao, yani Diamond kufanya vizuri like amewazibia baadhi ya vitu. Na ukiangalia historia ya H-Baba na Diamond, ile Nataka Kulewa ndio source ilianzia pale.
Yeah.
Unaona, tangu hapo haijawahi kuwa the same.
Yeah.
Na mara nyingi sana H-Baba alikuwa anatafuta platform ya kumshambulia Diamond, lakini inakataa kwa sababu kuna muda alikuwa anataka ukaribu na Ali Kiba, lakini Ali sio mtu wa hivyo, nadhani alimkataa.
Yeah.
Unaona, eh? Kuna muda alikuwa anataka sana kushindana, Ali akitoa ngoma bana, hii ndo ngoma, huyu ndo mwenye mziki mwenyewe na ni nini, unaona.
Yeah, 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 yeah.
Lakini mashabiki wa Ali na Ali mwenyewe hakuwa na shoboka, yani kama vile anampotezea.
Yeah.
Lakini nadhani Konde Gang wamempokea na ndio maana ameweza kuwa na hiyo power na sasa hivi ndio hivyo. Of course kila mmoja ana uhuru wa kusema, anatimiza Haki ya kikatiba ya kutoa maoni yake, na hicho ni kitu ambacho tunaheshimu kwa alichokifanya, lakini facts ni kwamba H-Baba kwa Diamond ni more than hicho ambacho anakizungumzia, sio Konde Gang wala sio nini, kwake it's personal.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwake it's personal, na ni kwa sababu nadhani anaamini anguko lake yeye kutofanya vizuri na watu kutomchukulia serious ni kwa sababu ya Diamond.
Kabisa.
Yani anaamini kwamba yeye ana uwezo kuliko Diamond ama wanaweza wakawa the same, lakini kwa nini watu hawamjali? Kwa nini huyu ni mkubwa hafu yeye ameendelea kuwa pale? Of course kwa kipindi kirefu sana H-Baba hakuwa relevant, kwa maana kwamba kwanza hakuwa anatoa hata nyimbo na ndio maana akawa anafanya biashara zake. I think sasa hivi tunamsikia sana kwa sababu amepata platform na inaonekana kama vile Konde Gang wamemweza kumkaribisha vizuri sana, na kwa kile kilichotokea kwenye uzinduzi wa album alimpandisha pale jukwaani mbele ya Jakaya na akatoa tuzo kwa tuzo ya album bora.
Yeah.
Ni mtu wa matuzo, anapenda sana hiyo kufanya kutotoa mituzo. Kwa hiyo nadhani hata Harmonize anamheshimu kwamba amempa nafasi kubwa, and I think kama ikitokea signing yoyote officially, of course H-Baba, and mimi ningemshauri aweze kumchukua kwa sababu anachukua risasi nyingi sana kwa ajili ya Harmonize, wala hajali.
Yeah. Yeah. Afola ajali. Wale matusi.
Lakini am I happy kwa kile anachokifanya? Siko happy kwa sababu wakati mwingine namuona kama vile ana overreact na wakati mwingine haendani na umri wake. Tulitegemea atumie busara zaidi kwa sababu kwa Diamond ni mdogo, unaona. I mean, kwa Diamond yeye ni mkubwa, au sio, kiumri, kwa muziki alivyoanza na nini, lakini ana act so immature, ana act kama mtu ambaye wakuja limbukeni na nini nini.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
So I think atumie, siwezi kudhani kama ana njia nyingine nzuri zaidi ya kuweza kuwasilisha ujumbe wake, lakini nahisi kuna wakati kama vile anamharibia tena Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye amejitengeneza kama a very humble guy, yani ni mtu mwenye busara zake, unaona eh? Na ndio maana alimuomba radhi, alimwambia Harmonize pale, najua utani mind na nini, lakini acha tu niseme, kwa sababu yeye kwake it's personal.
Yeah. Yeah.
Lakini je, ni ina faida kwa Harmonize na reputation yake na heshima yake? I think baba Harmonize anaweza tu asimwambie na akamkatisha tamaa na nini nini, kwa sababu naamini wanamhitaji pia mtu wa hivyo, kwa sababu Harmonize sio mtu wa kubishana bishana, na ndio maana hata upande wa WCB Diamond sio mtu wa kubishana, lakini kuna watu ambao wanaweza wakaenda front wakaongea.
Yeah. Yeah.
Tale ataongea, Salamu anaweza akaongea. Kwa upande huu simuoni Jembe kama ni mtu wa aina hiyo, ni mtu mstaarabu, ni mtu ambaye hawezi bishana na watu.
Yeah.
So I think wanamhitaji, lakini kuna mipaka fulani hivi ambayo nadhani wanaweza wakamchorea ili asiweze kuivuka, baadaye mkaharibu hata sifa yenyewe ya mkaonekana kama tu lebo fulani ya wahuni na vitu kama hivyo.
Asipitilize. Yeah.
So si naheshimu alichokisema, lakini I think sipendi namna anavyowasilisha message zake.
Yeah.
Well, kuna kitu ambacho by the way mimi tangia jana naweka, of course tumeona the way ambavyo mashabiki walikuwa wanamshambulia, especially mashabiki wa WCB ambao hawajapenda kile ambacho amekiongea.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye anamfahamu H-Baba, mimi binafsi siwezi nikasema eti sikutegemea ama nimeshtushwa na kile ambacho amekifanya, kwa sababu tumeshaona mara kadhaa amekuwa akimshambulia Diamond wazi wazi bila kuficha, ataandika kwenye interview, ataongea na nini. Ni mtu ambaye amekuwa anaonyesha hizo chuki za wazi wazi na visa kama ulivyosema vinafahamika. Kwa hiyo sio jambo jipya sana kwa H-Baba kumshambulia Diamond. Na kwa kilichofanyika jana, unaelewa, nimejaribu kumwangalia H-Baba kama mtu ambaye sasa hivi amejivua usanii, hataki tena kuichukulia brand yake kama ni kitu fulani cha thamani sana. Ameweka pembeni na amevaa kitu kingine ambacho tunasema kama ni kujaribu kwa tungesema msemaji ama chawa na nini, vitu kama hivyo, unaona.
Msemaji.
Yeah.
Yeah, ni sifa, yeah, kabisa, yeah, yeah.
Kwa upande huu wa Harmonize inaweza kuwa ni neno gumu, lakini ndo the way ambavyo ana act kama chawa fulani wa Harmonize.
Uko sahihi.
Atamtetea Harmonize, atamzungumzia Harmonize kwa lolote lile, na yuko tayari kupambana as long as Harmonize anazungumzwa vibaya. So kwa jana Diamond alivyoposti akaja sijui milioni 600 ambazo kila siku amekuwa akizipigia kelele hizo. Na anahesabu kabisa ni hela nyingi na nini. Inamuuma kwa sababu la kwanza tayari ana kisasi na Diamond, lakini la pili amempata Harmonize ambaye tunaona sasa hivi anampa mashavu mengi sana. Wanasafiri sasa hivi, I mean, show nyingi tangia kipindi kile ameenda kuzindua Uno pale Mbagala, akampa tuzo Harmonize ya wimbo wake wa Uno na nini.
Tangia pale tunaona show zote ambazo H-Baba anazifanya ni show ambazo Harmonize anakuwepo, kwa maana kwamba yuko naye na nini. So sasa hivi amekuwa ni zaidi ya H-Baba yule ambaye tunamfahamu, sio kama msanii wala sio kama mtu ambaye anaiprotect brand yake. Sasa hivi amekuwa ni kama mtu fulani tu ambaye yeye amemweka Harmonize mbele na atamtetea kwa namna yoyote ile ambavyo itakuwa. So ndio maana unaona hata akitukana hajali, analipua lolote lile kwa sababu haofii tena ku brand yake sijui itashuka sijui nini nini, utamwona sijui anawekeza sijui kufanya fanya vitu gani. Amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana kwa Harmonize. So kwangu mimi naweza nikasema kama wewe unavyosema kwamba sio kitu kizuri anachokifanya, kwa sababu la kwanza nilikuwa naona mpaka baadhi ya watu jana na tag sijui BASATA sijui nini nini, huyu jamaa anaharibu, lakini wanashindwa tu kuelewa hivi vitu kwenye muziki havitaepukika, ingawa sio vitu vizuri, lakini kwenye muziki hakutaepukika vitu kama hivi. The same as Diamond na watu wake ambao tunafahamu wanaongea sana mitandaoni. Hata jana Harmonize ambapo Jumamosi alivyokuwa anazindua album, baada ya uzinduzi tu tayari kuna watu walishaanza ku criticize, mbali na kwamba amefanya kitu kikubwa.
Yeah, of course, hata mfano mzuri ni kwenye post ambayo nilikuwa naziweka mimi. Nilikuwa najaribu kufanya review wakati nipo kwenye tukio linaendelea, nachukua video na post, japo internet ilikuwa slow ndani mle si kwa nini, lakini nilikuwa naona kama kuna watu wanachukia, unaona, why are you hating?
Yeah. Yeah, kabisa kabisa, yani watu wanaponda.
Yani unaona, and I don't give a shit kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kuripoti chochote.
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati tunaripoti kitu ambacho wewe utahisi kinakukera, utaongea maneno yako, utafanyaje, hata sijali, unaona. Lakini pia kwa vile ambavyo mashabiki wa Diamond wanajisikia, sasa angalia namna ambavyo wanajisikia Harmonize, Diamond akikosolewa na mtu kama H-Baba.
Mhm. H-Baba.
So you can imagine wewe unavyokuwa unatukana wengine, ambaye unamtukana mtu au unamkosoa mtu ambaye yuko very positive, hajamsema vibaya Diamond, anamsupport huyu, wewe unachukia.
You see. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani unamtukana kabisa. Kwa sababu nimeona pia kuna baadhi ya watu nimejaribu kuwajibu, wanasema mbona nani ana sample sio nini. Guys, kwani kusample si ni kawaida? Sawa, ni kawaida kwa sababu kwa muziki, kwa mfano kama Marekani, album za kina Jay-Z, za kina nani, sampling mwanzo mwisho, as long as kuna credits.
Yeah.
Na Harmonize alichokifanya pia si amewasiliana na wahusika wa hizo nyimbo, kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. And then why una hate sasa watu wakisifia album kwamba ni nzuri? So same applies kwa kile ambacho wanavyojisikia wao.
Yeah.
Muona mtu kama H-Baba ameongelea vibaya Diamond, wajisikie pia na wengine wanajisikiaje wakifanya the same.
True. Yeah.
Yeah, kabisa.
Unaona? Kwa hiyo na ndio maana sisi watu huwezi kutuelewa, kwa sababu kwenye uzuri tunasema nzuri, kwenye ubaya tunasema kibaya.
True.
Kama hapa ambavyo tunasema kwamba mimi siwezi msupport H-Baba anachokisema kwa sababu it's too personal. Na naona kuna chuki ndani ya H-Baba anavyokuwa anawasilisha hili jambo.
Yeah. Yeah.
Na sioni kama anamtendea haki sana Harmonize, kwa sababu Harmonize yeye ni mtu ambaye anajaribu kuonekana ni mtu wa amani.
Mm-hmm.
Nilikuwa nawaza kitu kimoja, Harmonize kwake yeye anaichukuliaje?
Yeah.
Siwezi jua anawaza nini, lakini labda nikawa na ukiangalia kama tulivyosema kwamba Harmonize kuwa vile ametengenezwa na Diamond, umeona nguvu nyingi imetumika. Leo labda akatoka mtu sawa, anaweza Mondi akashambuliwa, lakini vile ambavyo labda H-Baba anazungumza kwa Diamond, nawaza najiuliza Harmonize kwake anachukuliaje? Umeona anafurahi vile H-Baba anavyosema kwamba nini, njoo tukusaini huku, hizo pesa rudisha nini. Najiuliza Harmonize yeye kwa upande wake anaichukuliaje ile, anafurahia?
Ni ngumu sana kuijua hiyo, lakini kuna dalili fulani kwamba kuna baadhi ya maneno sio kwamba yanafurahia, kwa sababu ya vile ambavyo pia alimtag Harmonize akasema kwamba najua hautafurahia, nitazima simu.
Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna level fulani Harmonize hafurahi kwa kila anachokifanya H-Baba, lakini ni mtu muhimu kwake.
Yeah. Na ni kweli.
True.
H-Baba ni mtu muhimu sana kwa Harmonize kwa sababu ndo kama nilivyosema, yeye ndio yule ambaye yupo tayari apigwe risasi kwa sababu yake. So msanii yoyote anamkubali mtu wa aina hii, na ndio maana Salamu upande wa Diamond anatupiwagwa lawama nyingi sana kwa sababu anatetea brand ya msanii wake, na yeye mwenyewe anasema kabisa kwamba mimi yani sijali, lakini as long as anatetea Brand yake, brand ya msanii wake, atapigwa risasi kwa sababu yake.
Yeah.
Na ndio maana hata kwenye press conference kuna maswali, ikiona hili swali sio zuri, analijibu yeye. Anaingilia kati, anasema no, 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 hii siwezi jibu kwa sababu msanii hatakiwi kulijibu. Anajibu yeye kwa sababu anaamini kabisa akijibu Diamond labda anaweza akasema vibaya ikamharibia yeye.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachodhani ni hivi kwamba H-Baba ni mtu muhimu sana kwa Harmonize. Lakini sasa je, ataweza kumcontrol ili asije akavuka mipaka na kuonekana wote ni wale wale, kwa sababu hao wametangaza amani kwamba tuna support ulichokifanya pamoja na yote yaliyotokea, kwa sababu mkataba ulisema kama ukivunja mkataba si unalipa, au sio?
Yeah, sijakaribu, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea ni biashara, ndivyo ilivyokuwa. Na Harmonize ndio maana hakubisha, kwa sababu ilibidi maisha yaendelee, akaji changa changa akalipa hela zao.
Yeah.
Na kama angekuwa na hasira, ndio maana nikasema angekuwa anasema no comments, lakini anaamini kwamba Diamond ana umuhimu katika career yake, ndio maana hamsemi vibaya.
Yeah.
Moyoni anajua mwenyewe anamwaza vipi, au sio?
Yeah.
Lakini kila anachokisema nje amekuwa akijitahidi sana asimseme vibaya. Na kuna watu ambao tunajua wana uadui na Diamond, wanajaribu kumuuliza swali ili ajibu vibaya, lakini he's very clever, amekuwa akiyakwepa hayo maswali.
Yeah.
So unaona hapo. Lakini sasa hiki hakiwi reflected kwa kile ambacho anakifanya H-Baba. Je, Harmonize anafurahia? So hiyo ni siri, mimi siwezi kuwa najibu.
Yeah.
By the way bwana, ndo maisha ya industry yalivyo, unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kusema tunazuia ama kukwepa kitu chochote kile.
And yeah, sure.
Nilikuwa nagusia kwenye ile point ya kwamba wakati uzinduzi unaendelea, ulivyomalizika, I mean, kuna watu walishaanza kuposti tayari. Kwanza wakaanza kuthrow sijui tuzo na nini nini. Kuna watu wakaanza posti wamechukua Rayvanny tuzo za BET sijui na nini, huyu ndo msanii wa kwanza. Hivyo tu just kutafuta ile faraja ya kwamba hakuna kilichotokea, sisi tuna hiki.
Yeah.
Unaelewa vizuri? So anachokifanya H-Baba ndo kile kitu ambacho pengine upande huu timu na watu wengine mashabiki ambao wamekuwa wanampenda Diamond wanakifanya. So ni vitu ambavyo kwenye industry hatuwezi tukavikwepa, vipo, tumeshashuhudia vikitokea, sio tu kwa Diamond na Harmonize, imekuwa kwa Diamond kipindi kile na tamasha la Fiesta, wakawa wanacheka sijui wakatengeneza mpaka mambo mengi sana kina Dudu Baya nani wa kuwashambulia Clouds. So ni vitu like vipo na vitaendelea kuwepo.
Vipo, yeah.
Anachokifanya H-Baba kitawachukiza wengi, lakini wafahamu kwamba vile wanavyovifanya wao huwa vinawachukiza vile vile upande wa pili. Kwa hiyo ni ngoma draw.
Yeah.
So mwisho wa siku ni vyote hivi kwa ajili ya kuendeleza entertainment, lakini tusifikie kwenye pointi mbaya ya kusema kufanyana mabaya yale. Tuendelee maneno haya mitandaoni na game yetu endelee kusonga mbele.
Na H-Baba yeye haandiki. Yeye anaongea kabisa ili ujumbe ufike vizuri.
Yeah, naongea. Umeona amefululiza pia kuweka posti za kuandika. Nilikuwa nataka kusema hivi kwamba wakati mwingine mashabiki wa Diamond huwa wanasahau ukubwa wa Diamond. Yeah, they are so easy kusahau mambo makubwa Diamond aliyoyafanya ama level aliyofikia.
Yeah.
Yaani wanaweza wakashtushwa na kitu kidogo sana.
Yeah.
Kwa sababu kama uzinduzi wa album Diamond alishafanya na
Yeah.
Kubwa sana, kubwa sana.
alifanya Kenya na ulikuwa very successful. Diamond amefanya mangapi? Ameshirikisha wasanii wangapi wakubwa? Amefanya show ngapi kubwa? Na ndio the most paid artist, msanii anayelipwa hela nyingi zaidi East Africa.
Yeah.
Lakini wasanii wa mashabiki wa Diamond ni wepesi sana kusahau achievements hizo
Yeah.
Yeah.
akitokea mpinzani amefanya jambo. Kwa mfano, wanaanza kufananisha kwamba okay, mbona uzinduzi ule ulikuwa hivi? I mean, leo kweli unamfananisha Harmonize na Diamond Platnumz? Kwa how unaweza ukamfananisha Diamond na Harmonize na Harmonize?
That's not
Kwa sababu Diamond amekuwepo hapa, amefanya mambo makubwa, ameinspire watu, he's the biggest artist kwa sasa hivi. And why unaumia? And why unajisikia kama unataka kuzidiwa? So I think ni kitu ambacho mashabiki wa Diamond wanasahau mapema sana. Yaani wanasahau sometimes kwa kitu kidogo mno ambacho kimefanywa na mtu mwingine, alafu wanasema mbona Diamond alishafanya hii kitu na mara nyingi zaidi ya hii.
Yeah.
And why inakubother?
And hii inarudisha kwenye kile ambacho amekifanya mwenye Diamond kuamua kupost Harmonize kwa sababu anajua huyu sio mpinzani.
Yeah. Sure.
Ingekuwa anamchukulia kama ni mpinzani wake, hakuwa na haja ya kusema nampost kwa sababu anajua
Yeah, kabisa, yeah. Asinge posti.
Yeah, of course.
atanizidi huyu mtu.
And why mimi nimposti mpinzani wangu?
Sasa like yeah, kwa nini nimsupport mtu ambaye anajua anakuja kunishinda? So obviously anajua kabisa like hata iweje huyu hawezi kuja kunishinda mimi, ni mkubwa, nishafanya vitu vingi.
Yeah.
Of course inaweza katokea kwa mbele labda akawa hajakuwa na mafanikio ya Harmonize kuzidi Diamond, lakini for now tunaona like Diamond Vilivyofanyika, alivyofanya viko wazi na vinafahamika.
Yeah.
So yeye mwenyewe anavyomtreat ama kumchukulia Harmonize sio kama mpinzani, ni kama mwanae.
Yeah.
It's like na comment yako leo ulivyoandika, like unasema father supporting son na nini, king and support prince wake.
Of course.
So unaona kabisa ni vitu ambavyo like tuseme tu mashabiki wanashindwa sometimes kujicontrol na kujisahaulisha kama unavyosema, na kuona kama like Diamond pengine hakufanya chochote huku nyuma.
Yeah.
Hiki kilichofanyika sasa hivi ni kikubwa sana kwa kinawatia stress.
Unajua ni ngumu kuweza kuvumilia ile mashambulizi ya watu mtandaoni, kwa sababu unajua ukiacha maisha ya kawaida kuna maisha ya mtandaoni.
Yeah.
So naamini wanakuwa wanakerwa na yale na zile comment za watu kuwashambulia wao. Yaani ni ngumu kuzivumilia.
Yeah. Yes.
Yaani hicho ndo sababu.
Na ulichosema ni kwamba wajua kuna figures, kuna watu hapa Tanzania ambao tunawajua day and night, kila siku wanamsema vibaya Diamond, na wengine wana peji kubwa na nini.
Yeah.
Unaona, na wamekuwa wakimock kama hivi kwamba angalia sasa msanii mkubwa sio ni nini, msanii namba 1. I think kwa Diamond mwenyewe sidhani kama ni kitu ambacho kinamuumiza, kwa sababu hawa watu unawajua kabisa hawa wana comment kwa hisia, wana comment kishabiki.
Ah, wala ajali. Yeah. Yeah.
Kuna mtu ambaye akisema hauwezi ukaichukulia serious comment yake, kwa sababu comment yake iko kishabiki, iko
Yeah.
Yeah.
bias. Iko bias kwa sababu unajua kabisa huyu anamchukia huyu. And why uumizwe na mtu wa aina hiyo? Leo mimi hapa Sky nikisema bana hii album ya Harmonize labda ni mbaya ama wimbo wa Diamond ni mbaya, then that, hiyo ikuumize kwa sababu siko hivyo. Mimi nasema kizuri kwa mtu yoyote, nitasema kizuri. Kama ni kibaya kwa mtu mwingine yoyote naweza kusema ni kibaya. Then why uanze kuumizwa na comments za mtu ambaye unajua mrengo wake? Yaani sawa sawa na mtu ambaye anaikosoa CCM ama CCM anaikosoa Chadema.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Unajua kabisa hawezi sema jambo zuri kuhusu upande mwingine.
Yeah.
And why bother?
Kabisa.
Na ndio maana unakuta Diamond kama unavyosema amekuwa kitukano sana, lakini hata siku moja utakuta anajibu.
Hata ajali.
Hajali kwa sababu
Yeah.
Yeah.
wale hawapo kwenye level aliyopo. Anajua like ukweli wanaujua.
Yeah.
So they are just talking, wanaongea tu kwa wakati vitu viko wazi na vinaeleweka.
Yeah.
So sometimes unaweza kukuta like watu wanatakiwa wajifunze, kwa sababu kwa mtu kama Diamond atakuwa mwepesi kumjibu msanii mkubwa mwenzake kama ikitokea amemshambulia. Obviously ataweza kujibu waziwazi.
Yeah.
Lakini kwa watu ambao like they are nothing kwa yeye, wanakaa tu kuandika mtandaoni, sidhani kama anaweza kupoteza muda wake hata kufikiria na pengine hata kujibu.
Sema itakuwa ni ngumu sana mashabiki wa Diamond kuwa wanyonge. Eti kwamba wasemwe wakae tu kusikilizia, haiwezi katokea.
Yeah, ngumu. Ni ngumu sana. Wanyamaze. Ni ngumu. Ni ngumu.
Lazima washambuliane.
Watapambana kwa hela yote.
Yeah.
Na sisi by the way tushazoea, tunafahamu kwamba hisia zao ni, unajua kwa mfano kama kuna habari unaiweka labda imetokea nje kule, yani mtu hapendi muiweke.
Haiwezi, yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Amuweke kwa sababu yeye haipendi.
Kabisa.
Sasa huo ndio ushabiki ambao uliopo, na wanajisahau pia na sisi kutu include wakidhani tuna hisia kama hizo.
Niliona,
Sisi hatuna hizo feelings at all.
yeah.
Umenikumbusha kipindi tunaweka stories za David, nakumbuka kuna watu wengi walikuwa wana mind sana, wana mind.
Wana mind yeah.
Hata jana umeweka, I mean, Mwakinyo aliweka, kuna ile story ameweka ya H-Baba Instagram, kuna mtu alimjibu.
Kuna watu wali mind, yeah.
So na mind, una mind nini?
Una mind nini?
Yeah.
Mbona upande huu tunasema pia.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa tu wavumilivu, and sisi tunachokifanya ni kuripoti tu.
Niliona posti moja ya shabiki moja mtandaoni ameposti show ya Diamond ya Kenya ile. Akaandika haijawahi kutokea.
Okay.
Umeona hiyo jana hiyo. Kwa hiyo yani hiyo ni kwamba anataka kuaminisha watu kwamba zimefanyika zinduzi, yani show nyingi za kuzindua album, lakini ile ya Kenya haijawahi kutokea.
Okay.
Umeona?
Sasa unaona unashindanisha hizo, unashindanisha brands hizi ambazo moja ni kubwa sana afu nyingine ilitokana na brand hiyo kubwa.
Yeah.
Then why una hiyo inakuumiza? Kwa sababu hebu nadhani kitu pekee ambacho mashabiki wa Diamond kitawasaidia pale ambapo wanayemchukulia mpinzani amefanya jambo, wachukue notebook alafu waanze kunote numbers na vitu vyote muhimu Diamond amevifanya.
Yeah.
Yeah.
I think wakishamaliza kuvinoti hivyo wakaandika alafu wakaangalia na hiki, hata hauwezi kuwa na stress.
True.
Lakini wakati mwingine naona kabisa yani wanakuwa na stress kwa kitu kidogo sana.
Yeah.
Wewe unataka kuniambia Diamond anashindwa kufanya uzinduzi mkubwa wa album?
Hawezi shindwa.
Kwa hela yake, kama birthday zake tu ni zile ya mama yake na Tanasha wakati wako wapenzi ilikuwa kubwa kihivyo na walialikwa watu kibao.
Kubwa sana.
Forget about the
Anashindwa nini?
Yeah.
birthday, kuandaa tamasha lako mwenyewe, like tamasha
Ehe. I mean,
I say hiyo
kubwa.
tena nyinyi mna mfano mzuri Kigoma mlivyoenda kule.
Yeah.
hatari,
Yes, of course.
Eh?
hatari, hatari sana.
Kabisa, ile alichokifanya miaka 10 yake ile haikuwa jambo la masiara.
Yeah. Yeah.
Kutoa watu zaidi ya 300 kutoka Dar es Salaam kuwapeleka Kigoma kwa usafiri wa treni, kufika kule ukawalipia hoteli, sio guest
Sure.
Siku tatu.
wala lodge, hoteli, unaelewa ni hela nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Ukitoka hapo tena kuna gharama sio za kuandaa jukwaa na nini, vurugu zote zile za show. Unashindwa nini kuchukua hela zile zote ukatupia Mlimani City pale ukafanya uzinduzi mkubwa?
Yeah.
Yeah.
Inawezekana.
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 So nadhani tu sometimes wana panic of course kutokana na hayo majibizano ya mashambulizi ya teams na nini.
Wanaposhambuliwa mtandaoni hawapendi kuwa wanyonge.
Yeah.
Yeah.
Wao wenyewe kuonesha kwamba yeye sisi sio wanyonge tunajibu, lakini inabidi wao wanakumbuka kwamba Diamond is so big, ana uwezo huo wa kufanya hayo makubwa ambayo pengine wanayaona sasa hivi, na asha prove kwa kufanya vitu vingi sana.
Sure.
Safari ya Kigoma nadhani ni fundisho tosha sana
Yeah.
Yeah.
ya kwamba inawezekana akafanya lolote lile kwenye industry na likawa kubwa vile vile.
And I expect atafanya kitu kikubwa tu pia hapo baadaye.
Yeah.
Lakini kingine ambacho nataka kusema, nikirudie tena, niliwahi kuambia watu kwamba wale ambao wanatarajia Harmonize ashuke wataumia sana.
Haiwezi kuja kutokea hiyo.
Kwa sababu huyu bwana mdogo hawezi kushuka.
Yeah.
Hawezi kushuka kwa sababu kwanza anapenda mno anachokifanya, alafu yuko determined
Yeah.
Yeah.
kuhakikisha anafika level anayoitaka yeye. Kwa hiyo Harmonize ataendelea kuwa msanii mkubwa zaidi kwa sababu ya talent alionayo, lakini vile vile alivyo determined.
Yeah.
Anataka afike pale na atafika no matter what.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni furahi kuona kwamba Harmonize amejitengeneza kuwa msanii hivyo mkubwa na ameinspire wasanii wengi pia.
Yeah.
Yeah.
Nimeona wasanii wengi sana wanasema ulichokifanya brother ni noma. Kwa hiyo wasanii wakubwa kina Jux, kina Ben Pol, kina nani, kina Barnaba wamejifunza kwa kile alichokifanya kwake, alichokifanya Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo naamini pia kama kukuwa na uthubutu wa wasanii wengi wakubwa wakawa na uthubutu kama Harmonize, tutakuwa na giants wengi zaidi. So shout out kwake.
And trust me, ndio kitu ambacho pengine tumekuwa tukikipigia kelele hapa siku zote.
Yeah.
Tunasema kwamba unajua industry ilikuwa imejifinya hivi, kuna wasanii fulani tu ndio wanaweza kufanya matukio fulani.
Yeah.
Wasanii wengine wapo ni wakubwa, lakini unaona kabisa hawawezi kufanya vitu kama hivyo. So ikifika time tuna wasanii ambao wenye uwezo wa kufanya makubwa ambayo tunaona watu kama akina Harmonize ambaye amezindua album juzi wanaweza kuyafanya. Nadhani itakuwa inaisogeza industry yetu mbele zaidi. Unajua hizi kelele kidogo zitapungua za kuonekana kwamba akina fulani wanatushinda sijui na nini, industry ya labda Nigeria sijui iko kubwa na nini.
Yeah.
Hawa walidhamiria kufanya na umeona kabisa wamekuwa na hiyo unity ama umoja na nini. Harmonize watu wamekuja kushow love, mastaa wengi sana wamemsupport. Achilia mheshimiwa rais ambaye, I mean rais mstaafu wa awamu ya 4 Kikwete ambaye alikuwepo. Angalia list ya mastaa waliokuja. So ifike point like kuna msanii, I mean tunakuwa na wasanii wengi ambao wana uwezo wa kuamua kuisimamisha industry kwa tukio moja tu.
Yeah.
Nadhani tutakuwa tuko sehemu salama na nzuri zaidi.
Na hii unajua ina faida moja katika mziki hapa nyumbani. Mziki unakuwa. Umeona, sababu ukiwa na wasanii wengi ambao wanaweza kufanya matukio makubwa kwa mziki wa ndani, unakuwa unakuwa. Ulikuwa unasema jana kwamba msanii wa Nigeria kutoka ni kazi.
Ah, issue.
Umeona? Yaani mpaka utoke watu wakufahamu umekuwa msanii mkubwa, sio kazi rahisi. Kwa sababu gani? Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri na wakubwa ni wengi. Kwa hiyo pia kwa Tanzania tunatamani kuona siku moja mziki wa hapa ndani umekuwa mkubwa kiasi cha kwamba hata wa nje wanakuwa wanaelewa. Umeona, msanii yote atakuwa na uwezo wa kuandaa show yake kubwa, akaita mastaa kibao, viongozi, umeona. Kwa hiyo sisi kama wadau, lakini pia hata mashabiki wengine wa muziki tunapenda kuona, umeona, wasanii wengi wakiwa wanakuwa wanafanya vitu vikubwa, na hii inapelekea pia industry hapa ndani kukua zaidi. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri ya kuona muziki wetu unazidi kufanyaje kukua, kuongeza idadi ya wasanii ambao wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kama hivi.
Na nadhani pengine Harmonize amewaaminisha wengi ambao walikuwa hawaamini kwamba inawezekana, unaona kwa sababu angalia amefanya tukio la uzinduzi wa album katika kipindi gani? Kipindi ambapo tayari kwanza anashambuliwa na mashabiki wa WCB ambao wengine walimind yeye kuondoka na nini. Lakini amefanya tukio hili kipindi ambapo ametoka kulipa deni kubwa sana anaposema mwenyewe zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo ni kipindi fulani cha mpito sana, lakini angalia the way ambavyo ameweza kumaintain na nini. Na huyu amekuwa kwenye matatizo ama majanga, ameweza kufanya tukio kama hili. Wapo wasanii wengine like mambo yako safi tu, huoni kama ana matatizo ama na nini, wameshindwa kufanya vitu vikubwa kama hivi. So naweza kusema hiki alichokifanya Harmonize pengine kiwe hasira kwa wasanii wengine kuamua kuthubutu sasa at least tuone kuna something ambayo ama efforts ambazo zinawekezwa katika kuhakikisha pengine tunaikuza hii game inakuwa kubwa. Isitoshe tu kuishia wasanii kushare kwenye mitandao ya kijamii kuonekana wamekubali kile ambacho amekifanya Harmonize, lakini inaendelea kusisitiza kwamba iwe ni kama hasira ya kuonesha kwamba yes, Huku kuna pesa za muziki na tunaweza tukafanya matukio mengine makubwa, industry ikasimama. Harmonize ameweza kuisimamisha industry siku ya Jumamosi, like social media, kila mtu alikuwa anazungumza kuhusiana na uzinduzi. Tumemka nao mpaka Jumapili, uzinduzi tu. Kwa hiyo nadhani pengine tunahitaji namba ya wasanii kama hawa iongezeke.
Na kingine, wasanii wasiwe wagumu kuwekeza pesa. Umeona? Yani weka mzigo wa kutosha kwa sababu
Sema sometimes nayo wewe watakeza hela unawekeza nini?
ndio sasa, yani ambao unajua hii issue tutaongea sana, lakini mwisho wa siku, lakini pia lazima mzigo uwepo. Umeona? Usiwe ni, unajua mfanyabiashara yoyote ni mtu wa kuchukua matatizo, haogopi yani. Umeona? Yani kama ni mtu wa kujaribu, haogopi hasara.
Take risk.
Yani take risk. Weka mzigo.
Ikabidi watu wakope benki. Kope benki afu show inabuma.
Kwa sababu unajua bila mzigo mambo haya hayaendi.
Unakopa benki mkopo kako mzee afu akarudi unakuwa na stress kinoma.
Lakini imagine kwa kifanya Harmonize pale, asilimia kubwa ya FM ndio wamesponsor, si ndio?
Yes, wametisha sana.
Wao ndio kama wadhamini. Yeah, sasa msanii unashindaje kwenda kuongea na like sijui labda mahusiano ya msanii na media yakoje.
Yeah.
Lakini naamini kama media inaamua kusupport kufanya kitu kama kile, it's easy. Kwa sababu unaona kabisa EFM wamefunga mitambo yao ile, wamefanya vurugu zote kila kitu nini. Sidhani kama msanii kuna mambo mengine haya yote ukatafuta hata wadau ukashindwa kuyakamilisha. Nadhani tu ni swala la uthubutu na kuamua kujiongeza kwenye masuala ya kufikiria.
Tumezungumza mengi sana, tukuachie pia wewe mtazamo wako ni upi? Share comment yako kwa kile ambacho tumekizungumza na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Chris Favors pamoja na Asco Dona tulikuwa hapa. Tuendelee kufuatilia mambo mengi sana ambayo yanakujia kupitia SNS. Kwa heri.